Ambao tunaingia katika ukumbi wa swala kuu Ijumaa ya leo. Kwenye swala kuu ni malalamishi kutoka kwa ndugu.
Mm?
Huyu jamaa Munai anasema kwamba yeye alikuwa amempenda dada,
Ndugu mwenyewe alikuwa mpenda dada.
ndugu alikuwa amempenda dada fulani, na wakawa ile katika harakati za kuanza kuchumbiana, yaani ghafla bin vu, kufumba na kufumbua bila mipangilio yoyote.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Ndugu yake akuja, kuna vile ndugu yake huyu mwingine alikuja akamshawishi huyu dada na wakaoana.
Yes.
Sasa anasema kwamba for the last 3 years hiyo kitu imekuwa ikimuuma sana ndani ya moyo because family members hawakuingilia hata hilo jambo.
Alikuwa sha nini?
I don't know.
Alikuwa shaongea naye. Kwani eh.
Sijui kaka. Sijui, ndio nimesema sijui.
Eh.
Lakini sema kwamba hiyo kitu amekuwa na uadui na uchungu sana kwa moyo wake, hajafika kwao nyumbani 3 years hajaenda kwa sababu ya hiyo issue.
Mimi nipende mtu tena ndugu yangu akuja mchukue.
Yes, ndugu akaja akamshawishi haraka haraka, hwa! Akaenda na yeye na akamuoa.
Mm. Sasa ni bibi.
Sasa ni mke na wanakaa pamoja na watoto.
Ya tena situation kama hizo tena zinafanyanga mpaka unaombea ndugu yako akufe haraka aende. Unajua sababu tena kama mimi nimependa mtu ndugu yangu tena akuje, hiyo ni ujinga tena.
What? I don't know.
Wewe ukisema ndugu yako ndio ako pale tena anataka mtu, wewe kama ndugu yangu tena unakuja tena kuingilia.
Labda yeye mwenyewe Munai hakuwa na haraka vile. Let me tell you a story that I've hii story nimesikia mara nyingi sana Munai.
Mm-hmm.
Kuhusu jamaa ambaye alienda kwa jirani, akagonga mlango, akaingia ndani, akaanza story, akaanza story, akaanza, wakapiga story, akapewa chai akanywa, chapati ikapikwa wakala.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jirani wa pili akaja kabisha.
Yes.
Habari gani? Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na pasi.
Mm-hmm.
Hasa pasi ilipotolewa, hata mi pasi ndio ilinileta hapa.
Yes.
Unaelewa sasa?
Mm-hmm.
Haraka yako, bidii yako kaka.
Hakuna cha mambo la bidii hapo tena.
Haraka yako, bidii yako ndugu yangu, umakinifu wako ndugu yangu, umakinifu wako.
Wewe unaona tena mimi napenda. Ama pale tena alipata ndugu. Unajua pia kuna ule watu wengi tena wale wanakuanga na Kiswahili wananga pesa. Sijui kama unajua vizuri. Sijui kama unajua hiyo maneno.
Sijui kaka, lakini sasa at the end of the day Munai, unaona machungu bado yako nayo.
Eh.
Utamsaidiaje jamani Munai? How do you help such a person?
Huyu ndiye alikuwa ni mtu lazima aoe.
Kama inamuuma saa hii alikuwa anampenda Munai.
Hapana, kama hakuna kitu yote iliendelea tena.
Kama inamuuma saa hii inaonekana alikuwa anampenda.
Kupenda.
Yes.
Wewe mambo ya kupenda unajua tena. Unajua kuna vitu vingine hata sasa kuongea tena. Kupenda.
Ndio nasema sikiza tuko, please let's talk in the confinements and borders ya hii swala kuu.
Ah, tunaongea Kiswahili.
Usitoke,
Confinement ametokea wapi?
please usitoke kwa hii swala kuu.
Ah ah.
Usitoke, don't deviate, usitoke kwa hii swala kuu.
Eh, wacha nibaki hapo tena vile umeamua, wacha tubaki hapo.